Sarakasi nyingi. Leo hii kuna watu wanaimba mpaka wanabinuka vilili, sijui ndio vilipa, sijui ndio nini. Nabinuka miguu kichi kichi kichi, alafu anasimama anacheza nini? Nenda kwenye nyimbo zenyewe zinazotungwa hazina ujumbe, anaimba mambo yake tu ya maisha ya mtu. Tunahitaji kutengeneza umoja na nguvu ya kanisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema utakumbukwa kwa lipi? Kipi kifanyike ili uache kumbukumbu sahihi katika maisha yako? Kipi kifanyike ili na wewe uwe na alama? Kipi kifanyike? Na sasa kulingana na muda wetu hapa, nataka sijui historia ya Biblia, waandishi na nani. Ngoja niguse historia ya kanisa moja kwa moja, ama mambo mengine mniruhusu niache. Tukipata nafasi tutaambiana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwenye semina hii niliwekewa na kipengele kwamba eti nizungumze na imani potofu. Kama nitapata nafasi huko naweza nikagusa. Sikiliza historia ya kanisa letu. Moja, tunaanzia hapa kwamba wazee wetu, yani waasisi, walijenga imani yao juu ya msingi wa Kipentekoste. Wazee wetu waliopokea imani hii walijenga msingi, waliamini kwa Yesu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Hiyo ndio Injili. Na walisisitiza juu ya mabadiliko ya maisha baada ya mtu kuokoka. Hayo ni mahubiri na sehemu ya mahubiri yao, wakichukua kwenye andiko katika Wakorinto wa pili sura 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Hakuna wokovu kama hakuna badiliko. Lazima mtu anapookoka aiache dhambi, tubu na kuokoka. Na tuliamini hilo, na hilo ndio tulipokea. Ili watu wafike mbinguni lazima watubu dhambi na kuiacha na kuamini kwamba ndani yao Mungu anatengeneza utu upya. Utu upya ni kitu ambacho huwezi ukakitengeneza penyewe, isipokuwa kuna uwezo na uwezesho wa Roho Mtakatifu anayetengeneza vitu na kubadilisha mambo. Ndio mtumishi alikuwa anazungumza habari ya moyo, na Biblia inasema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Nani aujuae moyo? Mungu anajua moyo. Ile nia ya moyo nani anayeweza kuijua? Kwa hiyo waliamini na kutuhubiria Injili, nasi tunaamini hili ni neno la Mungu, ya kwamba mtu akiwa ndani ya Yesu anakuwa kiumbe kipya. Na katika hilo tunahitaji kuona mabadiliko. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Watu wakitembea katika upya na utakatifu. Lakini kitu kingine mtumishi amekuwa akikigusia, sitakwenda kwa undani sana. Walimwamini Yesu na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Nguvu na ujazo wa Roho Mtakatifu ni msingi wa mahubiri. Mimi nilijazwa Roho Mtakatifu mwaka 84 tukiwa kwenye konferensi moja.
Pale Msambaa alikuwa na hubiri, tulikuwa na Kakete, tulikuwa na Solomon Ngimba, alikuwepo mzee Kidebuye. Sio, ninataja watu ambao hamjawahi kuwaona tangu dunia kuumbwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Sitakumbuka, sitasahau ule mwaka Solomon Ngimba alihubiri habari za Mkananayo. Leo tulikutana siku moja, kichwa chake kimeshajaa mvi. Nikamwambia mzee, wakati unahubiri mimi ndio nilipojazwa Roho Mtakatifu. Lakini tulikuwa na kina Kidebuye anahubiri pale, wazee wetu wakisisitiza watu waimbaji wakati ule walikuwa nakaa kwenye mabanda kama mliotengeneza mahema hivi, na mkifika pale naangalia majani matupu. Kwaya hawalali, unakuta watu wako wanaomba, wanajazwa Roho Mtakatifu usiku, watu unakuta watu wananena kwa lugha. Ilikuwa ni hali ya tofauti. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama tunafuatana, nyosha mkono wako namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wetu walielekeza habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Leo hii kizazi cha leo kinauliza, kwani nisipojaza Roho Mtakatifu siendi mbinguni? Mimi nikasema tu hilo jibu ni simple tu kulijibu. Ni simple. Kama unauliza swali hilo kamuulize mwenyewe, kwa sababu atakayewapeleka mbinguni ni yeye mwenyewe Roho Mtakatifu. Kwa kamuulize hivi, usiponijaza sitakwenda mbinguni. Mkubaliane, kwa sababu mimi mwenyewe namtegemea huyo. Kwa hiyo usiniulize hilo swali. Nenda kamuulize kwamba hivi ni lazima unijaze, usiponijaza kwani siwezi kwenda mbinguni? Mkubaliane. Amen. Amen. Kwa hiyo ujazo wa Roho Mtakatifu ni moja kati ya hubiri kubwa na msingi wa neno la Mungu. Na hii ndio msingi na siri kubwa ya Upentekoste ya kanisa letu limefika mahali hapa. Leo tunahitaji kuona watumishi, wachungaji, wainjilisti, mashemasi, wazee wa kanisa, waimbaji na makundi yaliyojazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu, sikiliza hivi, akiwemo ndani yako anabadilisha vitu. Kuna vitu ambavyo huwezi kufundishwa na mtu. Kuna vitu ambavyo unahitaji kufundishwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Atakuelekeza katika maisha yako. Amen, amen. Amen, amen. Ya, ninakimbia nifike mahali. Lakini wazee hawa kwenye msingi huu wa Upentekoste waliamini juu ya uponyaji. Yesu kwamba anaponya. Nani wazee wetu waliamini kabisa kwamba Yesu anaponya, na wameona watu wakifunguka wakaponya, walihubiri Injili. Wameona watu wakifunguka, watu wenye mapepo, wenye majini, kabisa. Kwa na hata leo lazima tuamini habari ya uponyaji wa Yesu. Nataka nikwambie hivi, Yesu mponyaji bado yuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tukianza operation ya uponyaji, hakuna jini, hakuna maimuna, hakuna sijui jini lenye jino moja, mgumu moja, sijui makata, vyote ni kufagia, maana tunaamini katika nguvu ya Yesu iliyoachiliwa juu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Na kizazi cha leo lazima tuamini hivi. Na tukigusa habari za uponyaji, usianze kuhangaika. Usianze kuhangaika. Leo watu wanahangaika, wanatafuta imani zingine. Unakwenda kwa watu wanatumia maji, sijui chumvi, sijui bangili za upako, sijui keki, Mafuta. Ninawaambia hivi, nguvu ya Mungu haina kifungashio. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie nguvu ya Mungu haina kifungashio. Huo wote ni yaani nguvu ya Mungu uifunge ndani ya chupa eti kunywa haya maji yatakuponya. Utapeli mtupu. Leo hii kuna utapeli ndugu zangu, mpaka watu wamewalisha watu nyasi, nyasi. Unapaswa kuona wewe umuntu arya ibyatsi, lakini ukienda kwenye imani potofu utalishwa nyasi tu. Mtu mzima, baba mzima, mama mzima na heshima yake ula. Halafu jamani, nimesema anasema kula hayo ni majani ya upako, nimeombea. Lini hicho kitu mbona akiingia akilini? Hebu fumbukeni, tunahitaji tusimame na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuamini katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme katika jina la Yesu kila kitu kisikie. Bwana asifiwe. Nguvu ya Mungu haina kifungashio. Sidanganyike nyie wa Pentekoste wenzangu. Anza kutembea na maji. Ukifika nyumbani yetu unanyunyizia, unaweka ulinzi. Halafu jamani yeye kupatia hayo maji nyumbani kwake ana mbwa mkali, amefunga umeme, anasema hapa panalindwa na umeme. Halafu hapo hapo nje ameweka askari, anamlinda tena na bunduki. Wewe amekupatia maji eti nyunyiza, hiyo ni nguvu ya Mungu. Kwa nini asinyunyize nyumbani kwake? Ushirikina wa hali ya juu. Wazee wetu, hebu sema wazee wetu waliamini nguvu ya uponyaji ya kwamba inatoka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine walichokihubiri, nimeshaigusa kidogo, ni kuwa mfano wa utakatifu na mwenendo safi mbele za Mungu na watu pia. Hauwezi ukapata makuzi mazuri ya kimungu kama huna utakatifu, mwenendo safi mbele za Mungu na mbele za watu. Waliamini hicho. Na leo hii tunahitaji kutembea katika hilo. Tuhubiri utakatifu na tuishi maisha hayo. Mtumishi wa Mungu amekuwa akisisitiza hapa kwamba ni mbaya sana unatenda dhambi halafu unaingia madhabahuni. Ni kwa kuwa huduma ya uimbaji sasa hivi imebadilika. Iliyobadilika leo hii mna jina jingine, sio watumishi wa Mungu, mnaitwa wasanii wa nyimbo za Injili. Wasanii. Mimi hilo silikubali. Mimi ninapohubiri hapa siko kwenye usanii wa Injili. Niko nasema kwa uhalisia kabisa kutoka kwa Bwana. Lakini ninyi ni wasanii wa nyimbo za Injili. Na mnakwenda madhabahuni kwa kuleta nini? Usanii. Mmekuwa kina Michael Jackson. Hao ndio wasanii wa muziki. Sisi hatufanyi majaribio wala sio maigizo. Hapana. Tuna uhalisia wetu, tunahubiri Injili. Biblia imeita Injili ya kwamba hii ni habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Kile kitu kingine, wazee ni kumtumikia Mungu ndani ya kanisa, tena kwa moyo, sio kwa kutaka fedha. Leo hii imebadilika. Imebadilika. Wanaotumika wanataka, mnatulipa shilingi ngapi? Mbona tunatumika hatulipwi? Tangu zamani haikuwa hivyo. Biblia inataka kwamba unatumika kwa moyo, sio anze kutafuta hela. Eti ili nitimize huduma yangu nataka hela. Mtu mwenyewe anasema, kwani mchungaji mwenyewe